Coca-Cola Kwanza Limited leo imetangaza kuzindua msimu mpya wa kampeni ya Mwanamke Shujaa kwa lengo la kusherehekea michango na juhudi za wanawake wa Tanzania wakati huu wa kuelekea kuadhimisha Siku ya Kimataifa ya Wanawake Duniani.
Sisi kama Coca-Cola Kwanza tukishirikiana na chombo cha habari cha Clouds Plus tutakuwa tuna kampeni ya mwanamke shujaa, na kampeni hii itajikita zaidi katika kuwezesha wanawake katika jamii yetu kujiamini, kujithamini na kujijenga, na lengo likiwa ni kuboresha mwanamke katika nchi yetu ya Tanzania ili tuwe na maendeleo. Basi katika kuendesha kampeni hii tutaiendesha zaidi katika mtandao ya kijamii. Tutakuwa na vipindi katika television tofauti tofauti tukishirikiana na wanawake katika nyanja mbalimbali na katika sekta za uongozi mbalimbali. Na lengo ni kwamba wanawake wawafahamishe wale ambao wameshaweza, wale ambao wameshafika juu, waweze kuelimisha wengine walipambana na changamoto gani na wamewezaje kuzitatua. Pia tutakuwa na vipindi katika vipengele vya makala fupi. Tutakuwa na makala fupi ambapo pia wanawake wataweza kuwafundisha wengine ni jinsi gani waliweza kujikamua kiuchumi, ni jinsi gani waliweza kutatua mapambano ambao wamekutana nao katika kufika ngazi za juu. Na vile vile tutakuwa na makala fupi, na vile vile tutakuwa na sekta ya ushauri kwa ajili ya wanafunzi, ambapo wale wanawake ambao wamekwisha fika ngazi za juu wataweza kuwasaidia katika kutoa ushauri na katika kuwaelekeza ni njia gani ambazo wanapaswa kuzifuata. Mwisho wa hii kampeni itaenda kwa kipindi cha wiki 4, na mwisho wa kampeni hii tutakuwa na jopo la majaji ambao watachukua wanawake ambao wamefanya vizuri katika nyanja mbalimbali. Hilo jopo la majaji watateua ni nani mwanamke aliyefanya bora katika sekta ya biashara, ni nani mwanamke aliyefanya bora katika sekta ya elimu, ni nani mwanamke aliyefanya bora katika sekta ya afya. Basi kwa pamoja jopo la majaji watateua ni wamama gani ambao wamefanya vizuri, na mwisho wa kampeni hii watapewa tuzo.
Malengo yetu makubwa kama kampuni ya Coca-Cola Kwanza ni kujenga jukwaa la kuwawezesha wanawake kuweza kujiamini, kujithamini na kujijenga katika mambo ambayo wanafanya binafsi, lakini pia kuendeleza maendeleo ya nchi. Ndio lengo letu la kwanza. Pia lengo la pili, tunataka tuweze kuwakutanisha wanawake mbalimbali katika nchi yetu, kuweza kujadili namna fursa ambazo zipo katika nchi na namna gani tunachukua fursa hizo na kuzitumia katika kujiendeleza, lakini pia kujadili changamoto ambazo zinatukabili wanawake. Tatu, namna kujua changamoto ambazo zinatukabili, pia wanawake wa Coca-Cola Kwanza tutakuwa na madarasa mbalimbali ambayo yatakuwa yanaelimisha wanawake wengine ni namna gani changamoto tunazopitia tunaweza kuzitatua, tukiangalia uzoefu mbalimbali wa wanawake waliopo katika maeneo mbalimbali, aidha kwenye kazi au katika nyanja tofauti tofauti ambazo wanajihusisha nazo. Kwa mwaka huu wa 2021, dhana nzima ya kuadhimisha mwanamke duniani imebebwa na ujumbe ambao ni mwanamke katika uongozi. Hivyo basi, sisi pia kama Coca-Cola Kwanza tuna wanawake mbalimbali, mimi nikiwepo mmojawapo katika uongozi wa juu. Ni namna gani tunatumia fursa hii tulionayo kuwaelimisha wengine na kuwaonyesha uzoefu wetu tuliokuwa nao kazini tunautumia vipi katika kujiletea maendeleo binafsi na pia kuchangia maendeleo ya nchi. Pia katika jukwaa hili tutapenda kuwaenzi wanawake mbalimbali katika nyanja tofauti tofauti na kukumbuka historia ya siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo tutakapofika siku ya kilele ambayo nitakuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8, tutatoa pia tuzo. Tuzo hizi tutaziita kwa jina la Mwanamke Shujaa, tuzo za ubora katika uongozi.
Coca-Cola Kwanza tangu mwaka 2014 tumekuwa na program ambayo inahusiana na namna gani ya kuendeleza wanawake, na programu hii tuliita kwa jina la 5 by 20. Lengo letu ilikuwa ni kuwafikia wanawake 5,000 ifikapo mwaka 2020, ndio maana tuliita 5 by 20. Lakini mpaka mwaka jana tulipokuwa tunamaliza tuliwafikia wanawake zaidi ya 50,000. Lengo tulikuwa tunatoa elimu, tunawawezesha kwenye mambo ya biashara, pia tulikuwa tunawawezesha wanawake kuwapa vifaa vya kutendea kazi ili waweze kujikwamua katika uchumi wao. Na wanawake hawa pia wamekuwa ni sehemu ya kuelimisha wanawake wengine kwenye mazingira yale ambayo wanaishi na kuwaelezea ni namna gani wameweza kufanikiwa kwa kufanya kazi na Coca-Cola na kwa elimu ile ambayo wameipata. Kwa hiyo tumekuwa tukiyafanya haya tukifahamu kwamba serikali ina mikakati mbalimbali, inaonyesha fursa mbalimbali katika nchi. Tunaona ukuaji wa maendeleo ya nchi katika nyanja za ujenzi. Tuna miradi mipya ambayo inaendelea kila sehemu, ujenzi wa barabara, ikiwa ni ujenzi wa reli. Lakini haya yote ni kuangalia mwanamke anakuwa na fursa gani kwenye haya maeneo. Kwa hiyo kampeni hii inajumuisha matukio yote ambayo yanaendelea katika nchi na kuwaonyesha namna gani wanawake wanapokuwa na hizo fursa au wanapopata hiyo nafasi, basi wanazitumia ipasavyo na kuwa mfano kwa wanawake wengine.
Sisi mara zote tumehakikisha ya kwamba tunatengeneza maudhui ambayo yanalenga makundi, lakini katika wanawake tunalenga zaidi kuwainua wanawake. Ndio maana tumekuwa na programs mbalimbali ambazo ukiziangalia basically zina lengo la kumuinua mwanamke katika nyanja mbalimbali, hususan kisiasa. Tumekuwa tukiendesha campaign mbalimbali kwa kushirikiana na watu tofauti wakiwemo Coca-Cola Kwanza, ili tuweze kuangalia namna nzuri ya kuendesha ama kuinua wanawake ambao wako katika jamii, ambao sisi pengine tunaona kwa namna moja ama nyingine kuna mahali jamii imewasahau, na kwa sababu sisi ni kituo cha runinga na tunaweza kuwafikia watu wengi zaidi, so tunajitahidi sana kwenye maudhui yetu. Wanawake huwa ni kundi nambari moja ambalo tunalipa kipaumbele wakati tunatengeneza maudhui. Kwa hivyo kwa mwaka huu 2021 ni furaha yetu kubwa sana kushirikiana tena kwa mara nyingine na Coca-Cola Kwanza katika kampeni hii ambayo leo hapa imezinduliwa rasmi, lengo likiwa ni kuongeza kile sasa ambacho nimekizungumza. Mbali tu na kutengeneza maudhui, sisi tunaona hiyo haitoshi. Tunaona ni muhimu zaidi kushirikiana na taasisi muhimu kama Coca-Cola Kwanza katika kuhakikisha kwamba tunainua wanawake. Wote tunafahamu mchango wa wanawake. Pengine dunia ingekuwa ngumu zaidi kama kusingekuwa na wanawake ambao wao wamekuwa mstari wa mbele sana. Tumeona baadhi ya makundi ambayo sasa yameinuka kutokana na kampeni hii ya mwanamke shujaa. Wapo wanawake ambao wanatamani kuona mtu amefanya na wao pia ndio wafanye. Wanawake wengi ambao sasa hivi tupo tunatamani kuona mtu fulani yuko mahali fulani na sisi ndio tufanye. Nafikiri hili ndilo ambalo limetusukuma sisi Plus Television kuwa moja kati ya media ambayo tunafanya kazi kwa karibu sana na Coca-Cola Kwanza kuhakikisha ya kwamba tunatimiza lengo hili. Matarajio yetu sisi kama Plus Television ni kuona mwanamke anaendelea kupewa nafasi kwenye jamii, lakini mbali na hayo tunatarajia pia kuongeza nguvu zaidi kwenye hili ambalo Coca-Cola wamelifanya, na sisi tuko tayari kutoa ushirikiano wetu wa hali na mali kwa kushirikiana na Coca-Cola Kwanza kuhakikisha kwamba tunainua wanawake wote ambao pengine wanatamani kufikia malengo yao lakini wamekosa nafasi ya kufanya hivyo.
Kama mlivyo, ndugu waandishi, tunategemea sana na nyie katika kusapoti hili swala na tuweze kufanya kazi kwa pamoja ili iweze kufika sehemu mbalimbali tuweze kuwapata wanawake. Lakini tutatumia njia za mitandao, tutatoa matangazo mbalimbali, tutakuwa na linki kwa wale ambao wataweza kujaza fomu kupitia link, na pia tutatumia njia ya magazeti, na pia katika tutakuwa na matangazo kama tulivyosema kwa njia ya redio. Kwa hiyo tunategemea sana ndugu waandishi ili tuweze kufanikisha hili swala kwa pamoja. Tutachaguliwa wanawake watatu kutokana na jopo ambalo litakuwa limepitisha. Kwa hiyo kila sekta itakuwa na vipengele vya wanawake watatu ambao watakuwa wamechaguliwa. Wanaposema hivyo namaanisha labda tukisema sekta ya afya watapendekezwa watu watatu kwa njia ya mtandao na njia mbalimbali ambazo tutazitumia kuhakikisha tunapata wanawake sahihi ambao ni viongozi bora katika nchi yetu na kutambua mchango wao na pia kushirikiana nao katika masuala mbalimbali ya kijamii na ya kiuchumi ili kuendeleza maendeleo katika nchi yetu. Na Kwa kusema hivyo, tunafungua rasmi mapendekezo ya wanawake hawa katika sekta hizi mbalimbali ili waweze kuanza kupigiwa kura, na tutaendelea kuwasiliana mara kwa mara ili tuweze kupata wanawake ambao ni sahihi. Haya yote tunayafanya katika kuunda, katika kusapoti maendeleo ya nchi yetu na serikali yetu katika kumuinua mwanamke katika sekta mbalimbali, katika nyanja tofauti tofauti. Kama tunavyojua, mwanamke ni mtu sahihi sana katika maendeleo ya taifa na uchumi kwa ujumla.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, kampeni hiyo ambayo inatafsiriwa kuwa mwanamke shujaa inakusaidia kutambua juhudi za mwanamke, kutoa fursa kwa wanawake, kuhamasishana, kujijengea mitandao, kujenga ujasiri na kubadilishana uzoefu kwa lengo la kufikia usawa wa kijinsia kwa maendeleo endelevu kulingana na kauli mbiu ya mwaka huu ya Siku ya Kimataifa ya Wanawake Duniani. Pia inalenga kusisitiza juhudi za Coca-Cola Kwanza katika uwekezaji wanawake. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.